Waqala al-Imam Ahmad rahimahullah, vile vile Imam Ahmad akasema usulu sunnati indana, sikizeni misingi ya sunna kwetu sisi watu wa sunna, atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillah, ni kushikamana na ile ambayo kwa nao maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, waliqtida'u bihim, na kuwaiga maswahaba, wa tarkul bid'i, na kuacha uzushi katika dini, wa kullu bid'atin fahiya dalala, kila uzushi katika dini ni upotevu. Kwa asije mtaka kwambia kuna uzushi uliokuwa mzuri. Sawa? Kwa tuingie sasa katika nukta yenyewe hizi dakika zinazobaki. Tambihi muhimu ambayo kila mtu aizingatie. Dini yetu sisi, alisema Allah, amesema Mtume, amesema nani? Sahabi. Wanawazuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa kuna ambao walijitahidi wakapatia, wanaojira mara ngapi? Mara mbili. Na kuna ambao wamejitahidi wakakosea, wanaojira mara moja. Na ndio kauli ya Ahlus Sunna katika maimamu waliokosea kama Imam Nawawi, Imam Ibn Hajar rahimahumullah, katika masala ya al-asma wa sifat wakafanya taawili ambayo iko kinyume na dalili katika jitihada zao. Hawakukusudia nini? Hawakukusudia batil, walijitahidi lakini wakakosea. Si Ahlus Sunna tunatakia nini? Rehma. Kinyume na nani? Na Haddadia wenyewe wanafanya nini? Hawatakii rehma. Kuna baadhi ya maimamu ambao wamegawa bid'a nzuri na bid'a mbaya. Wengine mpaka wakagawa bid'a sehemu ngapi? Tano. Sawa? Katika jitihada zao. Mtoto kutoka kwambia mbona wewe unasema mbona imamu fulani amegawa bid'a mara kadhaa? Ni nani mzushi? Jibu letu ni lili, ndugu yangu, yule ni mwanazuoni wa Ahlus Sunna, ametetea sunna, amejitahidi akakosea, ana ujira mara moja, si mzushi. Inaisha. Sawa, wanasema man qassama albid'ata ila bid'atin hasana wa bid'atin sayyi'a fahuwa mukhti. Kila ambaye amegawa bid'a akasema kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya, huyu kakosea. Wa mukhalifun liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, na vile vile anakuwa amekwenda kinyume na kauli ya Mtume aliposema fa inna kulla bid'atin dalala, kila uzushi katika dini ni upotevu. Lianna ar-rasula sallallahu alaihi wasallama hakama ala al-bid'i kulliha bi annaha dalala, kwa sababu Mtume amehukumu kuwa bid'a zote ni upotevu. Sawa? Mtu anakuja anakuambia unasema maulidi ni bid'a, nipe dalili. Wewe muulize, mimi ndio nikuthibitie dalili ya kusema maulidi ni bid'a au ndio nipe dalili ya kuonyesha kama maulidi ni ibada? Kipi kitaanza kuombwa hapo? Bid'a ni nyingi shekhe. Wewe kwa kama mtume aseme amekaa kwenye kikao al-maulidu bid'a, khitma bid'a. Yaani nataka Qur'ani pale kama Biblia tu, watu wamekaa Paulo pale kana wenzake wakaandika. Sio hivyo, mtume ametaja kwa pamoja kwa sababu bid'a ni nyingi. Sasa angetaja si maulidi bid'a. Mtume kwa nini hakutaja maulidi? Kwa sababu haijui maulidi. Haijui, haitajie nini sasa? Mtume hajui maulidi Sheikh. Kwa haitajie nini? Ndio wanasemaga hicho kisa sio kama kimethibiti na kinuku sio kama kimethibiti. Sio kusema kwa natoa visa dhaifa na nuku sio kama kimethibiti. Wanasema kwa Imam Shafi'i rahimahullah, kwa siku moja ameingia msikitini kufanya mjadala na Mashia. Kwa hiyo msikiti wao Mashia walikuwa wanaacha viatu wapi? Nje. Eti Imam Shafi'i, nilikuwa nasema eti kwa sababu sikijui kama cha kweli. Imam Shafi'i eti akakamata vitabu vyake, viatu vyake yeye akuviacha nje, akaviweka hapa kaingia navyo msikitini. Eti akamwambia mbona ingana viatu msikitini ngana viacha nje? Imam Shafi'i akamwambia hivi, kwa sababu nimesikia eti Mashia wa zama za Mtume walikuwa wamezi wa viatu. Kwa naogopa msinibe viatu. Shia mmoja akasimama, acha uongo. Mashia zama za Mtume walikuwepo? Hawakuwepo mashia zama za Mtume. Mbona tusemea uongo? Kasi kumbe mashia hawakuwepo. Basi mjadala umeisha. Akatoka zake. Nimekinukuu sio kama ni cha kweli, narudi yemo. Sio mkamata mnirekodi, mkamata kwako. Afu mwanzo unaona toka visa vya uongo. Nimesema. Sawa? Tayeb. Kuna watu wana fitna chana taka kama swali vimekata al-Allama Raslani Allah muhifadhi, yuko anazungumza kuhusu haramu wa nyimbo. Kuna kaneno kametaja eti nyimbo ni halali. Hapo anazungumza nani? Dai ambaye amezungumza kwa dai fulani kasema kuwa nyimbo ni halali.
Wakakata papa nyimbo ni halali, wakaposti. Raslani anasema kwa nyimbo ni halali. Watu wa fitna. Sawa? Kwa hiyo Mtume amesema kila bid'a, amehukumu kuwa bid'a zote ni nini? Ni upotevu. Sawa? Wa hadha yaqul, afu kuna mtu anasema laisa kullu bid'atin dalala, sio kila bid'a ni upotevu, bal hunaka bid'atun hasana, bali kuna bid'a zilizokuwa nzuri. Mtu ana bimaana mtu hata mtume angekuwa hai angemwambia mtume kama nani? Dhul Khuwaisira alimwambia mtume i'dil ya Muhammad, fanya uadilifu ya Muhammad. Mpaka Umar akachukia akataka kumkata kichwa, akamwambia mwache. Alipokuwa anaenda mtume akamtaja hapo hapo. Wale wanasema kati mbona mimi mnatajana hapo hapo? Mtume alisemaje? Yakhruju min du'i hadha. Hadha ni ismu ishara wapi? Ya qariba ba'id. Iko papa. Yakhruju min du'i hadha. Katika mgongo wa huyu jamaa huyu patatoka watu hapa. Akawataja sasa makawariji. Kwa mtume anatahadharisha watu hapa hapa live. Sio kufichana, tunaenda kule chumbani. Lakini sheikh fulani ule sheikh mimi kuja naambia sheikh fulani ni hivi na hivi, nafana nakuja msikitini anasema fulani ameniambia sheikh fulani ni hivi na hivi. Hakuna mtu kutoka kuambizana siri siri. Tuseme wazi. Leo kuna baadhi ya watu wanakuambia hivi, ule fulani unajua anakuwa mtu wa bid'a bid'a lakini ni basi tu. Afu baadaye iko naye. Sasa mimi kuja kuniambia hivyo na kwanza namwambia tena naambia kuja kuniambia fulani mtu wa bid'a, fulani mtu wa bid'a wewe. Sawa. طيب وقال الحافظ ابن رجب رحمه الله، hapa ndo tunaingia, anasema qauluhu sallallahu alaihi wasallam, al-Hafidh Ibn Rajab anasema na kauli yake mtume aliposema kullu bid'atin dalala, kila uzushi ni upotevu, min jawami'il kalimi, ni maneno machache yenye maana pana, ni maneno machache yenye maana pana. Bia mtume aliposema kullu bid'atin dalala, maneno machache haya, kila uzushi ni upotevu, maneno machache lakini yenye maana pana, bimaana la yakhruju anhu shay'un, hakuna bid'a yote ambayo inatoka katika maneno. Ule mtu akija kwambia naonyesha maulidi ni bid'a, mtaji mtume anasema kullu bid'atin dalala, kila uzushi ni upotevu. Yeye anataka kwambia nionyeshe pale pale Qur'an na kwenye hadithi nasema maulidi ni bid'a. Kwa mtume akasema maneno madogo yenye maana pana, hakuna bid'a ambayo inaondoka ndani yake. Kisha akasema wa huwa aslun adhim min usuli din. Hadithi hii au maneno haya ni msingi mkubwa katika misingi ya dini. Sawa? Wa huwa shabihun biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, na hii kauli inafanana na kauli yake mtume aliposema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fawarad, atakayezua katika dini yetu hii jambo ambalo alimo litamrejelea. Sawa? Fa kullu man ahdatha shay'an, sikilizeni maneno ya Ibn Rajab, fa kullu man ahdatha shay'an, yeyote ambaye atazua jambo. Sawa? Kuzua si tatizo, kuzua si nini tatizo. Wewe kama utakaa pale utuzulie gari ya kutembea chini ya udongo, tuzulie kheri bwana, maendeleo hayo. Sawa? Kama utazua nguo yenye mtu akivaa pakiwa jasho inampepea ile joto, kheri. Sawa? Tatizo ni wapi? Kusema anaendelea, kila mwenye kuzua jambo wanasabahu ila din, akalinasibisha nini katika dini. Sawa? Baada ya kulinasibisha, walam yakun lahu aslun min ad-din yarju ilayhi, lakini jambo hilo halina asili katika dini, halina dalili katika dini, fahuwa dhalala, jambo hilo ni upotevu. Sawa? Wad-dinu bari'un minhu, na dini iko mbali na jambo hilo. Wa sawa'un fi dhalika masailu al-i'tiqadat au al-a'mal au al-aqwal adh-dhahira wal-batina, sawa itakuwa ni mambo ya kiitikadi au mambo ya matendo au kauli za kiundani na kiunje. Ukizua halina dalili, ukizua ukasema kama ni dini na halina dalili katika dini, ni upotevu, hata ulitetee kiasi gani. Sawa? Alafu hizi mada za bid'a shehe wale zinaumaga sana, sijui kwa nini mtu anajitani tu sunna, ukizungumza bid'a naumia. Ndio ile mmoja katika salaf aliulizwa hivyo hivyo, sisi kuna mtu ambaye anadai sunna, salaf alikuwa wajibu tingo wanakawia, majibu yalikuwa hapa. Yaani ukianza kuuliza anakaa mdomo ushakuwa hivi. Anamuuliza kuna mtu ambaye anadai kuwa ni mtu wa sunna, lakini ukiwazungumza tu wa bid'a anaanza acha kutajana majina hapo hapo.
Huwa minhum. Hakuchelewa. Na ni miongoni mwao bwana. Basi. Na tazama kuna mtu anajifanya mtu wa sunna. Pima mtu kuna mtu wa bid'a anakasirika. Sio anakasirikia nini kwa mtu wa sunna? Si hapa mtu tajia hapa katika wema waliotangulia kwanza maswahaba walikubaliana kuwafanyia wadui watu wa bid'a. Sasa wadui ni chambo cha shehe. Wadui ni kuchekeana. Wadui ni mtu nanuna. Si ndio? Kwa kweli mimi siwaambii, nisiwadanganye. Mimi kuna watu ambao siwapagi salamu. Hata tukutane naye. Na hapa nimfuata nani? Ibn Uthaymeen. Usimsalimii, hata kusalimia shona shehe. Kuna watu mimi siwahi nawasalimia. Kwa sababu sisi dini yetu si maslahi. Eti wewe una pesa, una pesa, hizo pesa ni zako ni zangu. Ukifa mimi nitakurithi. Takurithi mimi? Sitakurithi. Sasa wewe hizo pesa zako kaingia wewe utakurithi. Lakini mimi Abu Musa sitakurithi. Kwa wewe uwezo wako na dini yangu ni vitu tofauti. Uwezo wako kufanao, Allah kuruzuku, akuruzuku. Mimi kwako sipo. Mimi ni hapa basi. Kwa sababu sijakuja kuomba maharage. Sina watu ambao tukipigwa na njaa tunakauka, hautajua kama tukula. Sawa? Kisha akasema walaysa lihaula'i hujja ala anna hunaka bid'atun hasana illa qawli Umar au illa qawlu Umar radhiyallahu anhu fi salati tarawih. Tuanza kujibu sasa hoja zao. Hawa watu ambao wanasema wako kuna bid'a iliyokuwa nzuri, hawana hoja isipokuwa hoja yao ya kwanza ni kauli ya Umar katika swala ya nini ya tarawih. Aliposema hivi ni'matil bid'atu hadhihi. Tunajua kuwa Umar tusome hadithi ili tuende kidalili dalili, sawa? Hadithi inasema, hadithi ya mama yetu Aisha, sawa? Anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama salla fil masjid. Hapo ilikuwa wakati Ramadhani inafaradhishwa. Mwaka ngapi? Ramadhani inafaradhishwa mwaka ngapi? Wa pili Hijiria. Wakati Ramadhani inafaradhishwa, wakafunga somo ya kwanza, mtume akasali tarawih msikitini. Fasalla bi salatihi nasun, masahaba wakaja wenyewe wakaswali ile sala. Sawa? Thumma salla min alqabila, siku ya kufuata mtume akaswali tena. Fakathura an-nas, watu wakaja wengi, kwa sababu masahaba walikuwa na hamu ya ibada. Sisi leo ni ile mikola ya maninja. Yaani Ramadhani ikiingia ile siku ya kwanza kwanza hapa kwa watu. Ile kwa mkeka sio saumu. Hapa kwa watu msikitini. Ile baada ya kula iftari sasa ya kwanza watu wanajaa hapa, ya pili, ya tatu, ya nne. Ikifika 10 za katikati kupunguza. 10 za mwisho wanaanza zile rendezvous. Baby tutatokea wapi? Yaani hapa Ramadhani kwa kuwa huku programu zinaanza, mpenzi tutatokea wapi? Tutatokea wapi? Siku ya Eid na zile hadithi za zamani za uongo, eti kazini siku ya Eid ni kama za mezani mbele ya kizi kwanza zinatukhofisha. Eti ukizini siku ya Eid ni kama mezini mbele ya Allah. Sasa mtu hiyo hadithi ya shetani ya uongo, kumbe ni ya uongo. Sawa. Kwa Mtume sallallahu maswahaba siku ya pili wakajaa msikitini. Mtume akahofia. Namna maswahaba wanavyoipenda hii sala inaweza ikaja kufaradhishwa. Najiulize ingefaradhishwa leo sisi tumeangamia. Eh? Kwa Mtume alikuwa na huruma wa watu. Ndipo anasema thumma ijtama'u min al-lailati thalitha au ar-rabi'a, kisha usiku wa tatu au wa nne maswahaba wakakuwa wengi zaidi. Mtume kwa chumbani kwake kwa Aisha anawatizama. Sababu chumba cha Mtume wa Aisha ndio Madina unajua kiko hapa na mimbari yake iko hapa. Kwa Mtume anawachungulia tu kwenye dirisha. Haya maswahaba wamefulia siku ya tatu, wanapenda ibada hii mpya. Eh? Tasikiliza hawa maswahaba namna walivyokuwa wanapenda ibada. Kule Kenya kuna sufi anakuambia sisi tumpenda mtume zaidi ya maswahaba. Msema msikia usufi. Yule hizo dini mtaje tu jina. Ngo sisi tumpenda mtume zaidi ya maswahaba. Wewe mbona unaficha dini yako kwa sababu ya gari? Ungeenda jihadi wewe. Leo paje hapa hata wale watu wanasema mambo mimbar hapa. Somali ushaona wanaenda. Wale wenye kulingana majihadi hapa kwetu. Sasa huu upande wetu ndio wamejaa. Mujahiduna huku ni mujahiduna huku.
Sasa wale mujahiduna wa huko upande wa Ndahangwa, mshauri wanaenda jihadi. Asubutu, anamaliza tu hapa hapa. Ile jihadi ni ya haki, akitoka hapa baada ya juma anaenda kwake. Mke wangu kuna ugali? Sasa mimi ni mke wake nimesalia juma hapa, mume wangu ugali. Niko just kama nasema tuuzishe hata TV hapa uanze safari. Utasikia wewe msazi wewe. Lakini watoto wenzao ndio wanaendaga huko. Kwa hii pepo ya watu upate unasikiaga kijana utaki watu wake 70,000 pepuni. Muulize shehe, wewe wataki? Tuanze shehe. Kwa wale sisi ni makhawarij wa kuhamasisha na kuna wa kutoka sasa. Naambia na basi na mimi nijalie katika kuhamasisha wewe utoke. Sawa. Kwa hawa watu ambao wanaipenda dunia tu na wapenda mtume kuliko maswahaba. Sawa. Kwa hiyo siku ya tatu mtume falam yakhruj ilaihim, mtume hakutoka. Sawa. Falamma asbaha, ilipofika asubuhi sasa, qala, mtume akamwambia sawa, qad raaitu alladhi sana'tum, nimeona ile mambo niliona mlichokifanya, gisi mlivyokuja mkawa wengi, nimeona hilo jambo. Walam yamna'ani min alkhuruj ilaykum illa anni khashitu an yufradu alaykum, hakuna kilichonizuia mimi kutoka kuwasalisha hii siku ya tatu ya nne isipokuwa nimeogopa hii sala isifaradhishi kwenu, kisha baadaye kafanya nini? Ikawashinda. Kwa hii sala kama walivyotaja hapo, wanazuoni akasema anna tarawih qad sallaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi ashabihi layali. Tumeona hapa dalili, mtume amewasalisha maswahaba baadhi ya masiku, bimbani na dalili katika sheria wala aina ina dalili, si ndio? Mtume amefaa kuifanya, ameifanya sawa. Thumma takhallafa anhum fil akhir khashyata au an tufrada alaihim, kisha mtume akaacha kutoka siku ya kufata kwa kuhofia hii sala isifaradhishwe juu yao. Wastamarra sahabatu radhiyallahu anhum yusallunaha awza'an mutafarriqin fi hayati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ba'da wafatihi, lakini maswahaba wakaacha kuiswali, maswahaba wakaendelea kuisali hii swala kundi kundi, ule na ule jamaa yao, wale wawili kule jamaa yao, au mtu anasali mwenyewe mmoja. Na mtume mama Aisha anasema mtume mwezi Ramadhani alikuwa anaswali raka 11 ndani kwake. Kwa maswahaba hii sala kuanzia hapo wakaendelea kuiswali umoja umoja, sawa, zama za mtume na baada ya mtume kufariki, ila an jamaahum Umar radhiyallahu anhu ala imamin wahid, mpaka ilipofikia wakati wa ukhalifa wa Umar, tayari mtume ameshafariki mtume, kuna wahi utashuka tena? Hamna. Umar akaona alipoingia msikitini anaona wale wanasali kivyao, huyu kivyao, yule kivyao. Umar akawakusanya wale Waislamu kwa imamu mmoja. Sawa? Alipowakusanya kama kanu khalifa nabii sallallahu alayhi wasallam, walivyokuwa nyuma ya mtume wakati mtume yuko hai. Sawa? Kisha akasema laisa hadha bid'atan fi din, hii sio bid'a. Ndio maana Umar alipowakusanya sasa, alipokuja siku ya kufata akakutana wale watu wako na swali jamaa, akafurahi akasema ni'matil bid'atu hadhihi, hii ni bid'a iliyokuwa nzuri. Sikia kauli ya Umar, unaona Umar amesema hii ni bid'a nzuri bwana. Kwa kuna bid'a nzuri, au mpinga Umar au Umar ni mzushi, tuambie. Nasara kuaga. Alafu akipata dalili anafanya panda, tuambie au Umar ni mzushi. Majibu ni haya hapa. Qala Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, wa amma ma waqa'a fi kalami salaf min istihsan ba'd al-bid'i fa innama dhalika fi al-bid'i al-lughawiyya la ash-shar'iyya. Kila kauli ambayo salaf wema waliotangulia wanasema kuwa hili jambo ni bid'a, walikuwa wanakusudia bid'a kilugha na sio kisheria. Sawa? Famin dhalika, kisha akasema na miongoni mwa hizo qaulu Umar, ni kauli ya Umar aliposema lamma jamaa an-nasa fi qiyam Ramadan ala imamin wahid fi al-masjid, wakati Umar alipokusanya watu mwezi Ramadhani kwa imamu mmoja kwenye msikiti, wa kharaja, sawa, Kisha akatoka, waraahum yusalluna kadhalika, akawakuta wanaswali vile vile, akaona wanaswali vile vile jamaa. Faqala Umar, akasema ni'matil bid'atu hadhihi, bid'a nzuri hii. Hapa alikusudia bid'a kilugha, sio kisheria, kwa sababu bid'a kisheria ni jambo ambalo halina dalili. Je, tarawih ina dalili? Haina. Mtume alisali kuiswali? Aliswali, sawa. Kisha akaleta kauli au wanaleta kauli ya Imam Shafi'i, na akamwambia unaweza kusema kauli na usielewi. Imam Shafi'i akasema albid'atu bid'atani, bid'a ni mbili. Bid'a sawa, bid'atun mahmuda, kuna bid'a iliyokuwa nzuri, wa bid'atun madhmuma, na bid'a iliyokuwa mbaya. Kisha wanaishaga hapo hapo, hawaendeleaji. Sikia Imam Shafi kigogo hichi. Bid'a ni ngapi? Nzuri na mbaya. Sasa wanatulaumia nini sisi? Sisi tunafanya bid'a nzuri ya maulidi bwana, tunasoma sira hapa. Lakini Imam Shafi akaendelea, fama wafaqa sunna, ile bid'a ambayo iliafikiana na sunna. Na hapa bid'a inapozungumzwa ni bana, ni jambo ambalo lilikutwa katika sheria likaachwa kwa muda kisha likaongezwa kufanywa, ndio linaitwa bid'a. Gizo alikuwa anazungumza hapa wema uliotangulia. Ndio hapa anasema ile bid'a ambayo imeafikiana na sunna fa huwa mahmud, ni nzuri. Sawa? Mfano sala tarawih iliachwa kwa muda kusali jamaa, Umar akarejesha nini jamaa, iliafikiana na sunna, ikafikiana na sunna. Kwa hiyo ni nzuri ni mbaya? Nzuri. Wama khalafa sunna, Imam Shafi anasema na ile bid'a ambayo imekwenda kinyume na sunna fa huwa madhmumun, ni mbaya. Tujiulize swali, wewe unaletea kiasi kauli ya Umar kuwa tarawih ni bid'a na unaleta maulidi yako ni bid'a. Hizi kauli mbili hizi tuzipime kwenye mzani wa maneno ya nani? Ya Shafi'i. Imam Shafi'i anasema ile bid'a ambayo inafikiana na sunna ni nzuri, ile ambayo inafikiana na sunna ni mbaya. Je, kati ya tarawih na maulidi kipi kimefikiana na sunna? Tarawih. Maulidi mtu alifanyaga sahabi. Nguzo za maulidi ni ngapi? Tatu. Kama ni tatu kama kucheza, kula wali. Kama kisi chale hapa mwanzo. Maulidi ukitoa wali haupati mtu. Pale Kuvento walikuwa wanafanya maulidi saa ngapi? Saa saba, saa 7 ya usiku. Sasa kuna watu ambao saa 7, mbona mnyama mdogo huyo? Mtu anakaa msikitini Sheikh. Sasa watu wako wanakuja ile sasa wali, watu sasa zikri hawapo. Saa 7 imeenea jamani. Wali. Baada ya wali tu kupigwa, baada alfajiri patabaki Fadhili na ndugu zake. Wakaona hawa jamaa washagundua, tujongeze mbele. Wakaona wanafanya maulidi, wanakula wali saa 9 ya usiku. Mtu anakuja pale kwa maulidi anasinzia, subira imenishinda, naenda kulala. Naenda kulala. Sasa kutoa wali kwenye maulidi Sheikh, wallahi upati mtu. Sasa maulidi gani hiyo sio kwa wali hiyo? Ndio sunna hiyo. Sunna ni wali mchanga wa Maka. Huu mchanga unajulikana toka zama za Mtume huyu. Sasa una kama zile alivyosema hapa, ukitoa ukisema mandazi kwenye maulidi Mtume aji. Maana kwambia kati kuna kikao cha unataka na kiti kabisa vikiti. Watu kikae yeko. Eti Mtume anataka kuja. Yaani wallahi subhanallah. Ndio Imam Malik, Imam Shafi amesema wallahi mtu akifanya usufi asubuhi, anafika saa 6 cha pumbavu. Sio unatia kiti COVID, eti kiti ni cha Mtume atahudhuria maulidi. Sajulize hayo maulidi yako Kuventi, Buterere, sijui Mtume atahudhuria wapi. Sasa watu wanakaa pale, mbona tujamwona Mtume? Yupo. Yupo pale. Hapo wanamuona ni mawali tu. Wallahi subhan. Bida ni vichekesho wallahi. Hakuna vichekesho katika hii dunia kama bida. Sasa masufi na vichekesho Sheikh. Ni vingi. Allah waongoze ndugu zetu wao, ni Waislamu ndugu zetu, Allah waongoze katika sunna. Shuba ya pili, shuba ya kwanza tumemaliza. Kauli ya Umar imekuja. Umar amesema ni'matil bid'atu hadhihi. Umar amesema bid'a nzuri, utamjibu aje Sheikh?
Mtu wote hapa siulizi mmoja. Wote tu ambaye utamjibu aje? Si Omar amesema bid'a nzuri. Utamjibu aje? Meshe.
Hii bidaa nzuri hiyo imetoleana na kitabu na sheria.
Bimaana wanawazuoni kuzungumzia bid'a katika masala wanakuwa wanazungumzia bid'a kilugha, si kisheria. Bimaana ni ile jambo ambalo likutwa alafu likasauli likaachwa likarudishwa, ndio bid'a inakuwa inakusudiwa hapa. Kwa sala tarawih ina asili na dalili hilo maneno kauli ya Imam Shafi'i alisema bid'a mbaya, bid'a ni mbili, nzuri na mbaya, ila iliafikiana na sunna ni nzuri. Sawa? Tayeb. Shuba ya pili twende haraka haraka ili tumalize, ndio karatasi ya mwisho nadhani. Wana vile vile shubha ya pili kwenye kauli yake Mtume aliposema man sanna fil islami sunnatan hasana, yeyote ambaye atakayefanya katika Uislamu sunna nzuri, falahu ajruha, anapata ujira wa sunna ile, wa ajru man amila biha, na anapata ujira wa mwenye kufanya ile sunna, min ba'dihi, atakayekuja baada yake, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay, pasina wale wenye kufanya ile sunna kupunguka jambo lolote. Bimaana atakayefanya sunna nzuri anapata ujira, na wale ambao watakuja baada yake watafanya ile sunna wanapata wenyewe ujira, naye anapata ujira kupitia ujira wa wale watu. Kisha akasema tunaona kauli ya Mtume, man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayefanya katika Uislamu sunna nzuri. Sababu maneno yako wazi, si sunna hii ni bid'a. Sasa man sanna fil islam sunnatan hasana. Kwa hiyo sisi ndio maana tukasema katika sunna nzuri maulidi. Tatizo letu liko wapi? Lakini hii hadithi laiti ungekuwa naianza mwanzo, ingekuwa na wasaidia wenyewe. Lakini kwa nini wanaanza mwanzo? Kule mwanzo kuna maneno magumu. Wengine hata ustadhi wao haelewi. Anaanza hapa hapa chini hapa. Hii hadithi kwa ufupi Waislamu ilitokea wakati Mtume alikuwa amekaa msikitini. Wakaja watu wako safarini. Walikuwa wanahitaji maskini, wanahitaji wapita njia. Wakakuja kwa Mtume wakamwomba Mtume awachangishie pesa ili au awachangishie sadaka. Mtume akamwamrisha Bilali atoe adhana, akakimu, akaswali. Baada ya kuswali Mtume akahutubu. Akawaambia wale watu nini? Sadaka. Pakaja mtu na sadaka nyingi sana. Sio ria. Mfano mtume amekaa hapo, mtu akuja na sadaka, hii sio ria. Ria ni wewe pale unaandaa sadaka yako, afu unaanza mapicha na makamera, afu unaanza kujiposti. Unaanza unagusa unasema mtu anaposti video yake ya sadaka, afu anaandika hivi, "E Mola wangu unizidishie kheri." Kwa nini unataka sisi tukuombee hiyo dua, tuombee mwenyewe? Ngoko haya mazuri yangu haya, kwa kweli mimi sijui. Sasa huyu sahabi aliposikia Mtume anaomba sadaka, akaja na sadaka nyingi akazitia pale. Aliposikia sadaka nyingi pale, maswahaba wengine wenyewe wakafuata na nini? Wakaleta wenyewe sadaka kupitia nani? Huyu. Bima huyu aliyetoa sadaka hii, wengine wakaona mfano kwake, wakaleta sadaka zikawa nyingi. Ndio Mtume akasema man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayefanya katika Uislamu sunna iliyokuwa nzuri anapata ujira na ujira wale ambao tukawatenda baada yake. Wapi hadithi imetokea? Tayeb. Twende katika maneno ya wanazuoni. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala alipokuwa anasherehesha Riyadhus Salihin akasema wal muradu bi sunnati fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam man sanna fil islam sunnatan hasana, na makusudio ya sunna kunako kauli yake Mtume aliposema man sanna fil islam sunnatan hasana, atakayefanya katika Uislamu sunna iliyokuwa nzuri, maana yake nini? Ibtada al-amala bisunna, ni yule mtu ambaye ataanza kufanya matendo ya sunna. Sawa? Walaisa man ahdatha, sio yule aliyezua. Hadithi imekuja man sana, hajasema man ibtada au man ahdatha. Sawa? Lianna man ahdatha fi alislam ma laysa minhu fahuwa mardudun walaysa bihasan, kwa sababu yule atakayezua katika dini jambo hilo linamrejelea na si lizuri. Sawa? Lakin almurad biman sannaha ay swara awwala man amila biha. Makusudio ya hadithi ni yule mtu ambaye atakuwa kwanza kufanya ile sunna. Bimani jambo ambalo katika dini tayari lipo, sadaka katika dini ilikuwa ipo. Sawa?
Alafu mtu akaanza, kwa sababu hapo umetafsiri aina mbili. Wakatafsiri aina ya kwanza ni mtu kuanza jambo au mtu kuhuisha jambo ambalo lilikuwa lishasaulika. Sawa? Huyu mtu au sahaba hapa anasema Ibn Uthaymeen ni yule mtu aliyekuwa wa kwanza kutenda hiyo sunna, kahadha ar-rajul, kama huyu mtu ambaye alladhi jaa bisadaqa radhiallahu anhu, mtu ambaye alikuja na sadaka baada ya mtume kutangaza, huyu mtu akaja na sadaka. Fadalla ala anna al-insana idha ufiqa au lisanni sunnatin hasana fi al-islam sawa'un badara ilaiha au ahyaha ba'da an umitat. Kwa hii hadithi ni dalili ya kuonyesha kuwa makusudio ni mtu ambaye anafanya sunna, bi maana aliyeanza kufanya jambo. Mfano shekhe pale katika msikiti wake akaita sadaka, sawa, watu wakakaa kimya. Leo tuna maneno yetu, Abubakar atangulie isha kaisha, lakini Abubakar yuko sadaka. Abubakar yuko wapi? Mtu akakuja pale mashallah akatoa mfano milioni 1. Watu msikitini, kwa nini fulani anatoa milioni 1 sisi wengine? Wakatoa watu wengi kupitia huyu, anakuwa amefanya nini? Sunna nzuri. Bimaana alianza kufanya jambo, wengine wakafanya nini? Wakaliiga. Ndio kisa alifanya nani? Huyu sahabi. Ndio makusudio ya Mtume sallam. Maana ya pili, bimaana akahuisha sunna ambayo ilikuwa ilipotea. Leo kuna sunna ambayo ilipotea, ukitoa hapa msikitini leo watu wote wanasema fulani huyu ni mjuaji kweli. Unajua hiyo sunna? Unapanda hapa kwenye mimbar siku ya Ijumaa, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, unamaliza muqaddima, unasoma suratu Qaf mwanzo bakiza aya mbili, bimaana unasoma bila tafsiri Qaf wal Qur'an, unasoma ile Qur'ani vile vile, pakibaka aya chache unasema aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah, unakaa. Kisha unasimama alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah, unaendelea sura mpaka mwisho, unaomba dua, hutuba imeisha. Unasikia? Hao wasomea Saudia wana makubwa. Kama kuna tola makubwa ni wasomea Saudia. Nakumbuka mzee mmoja Allah mrehemu, pale niwahi kutoa hutuba ndefu pale, baba kwanza kanyosha ya ine kwa sasa, akanilaumu, she ndio hutuba gani hizo? Hutuba ndefu hizo she hazifai hizo. Sababu 80 bwana, nilikuwa nataka nifikishe mada. Sawa, ufikisha kwenye darasa bwana. Sawa. Siku ya kufuata hutuba Ijumaa nyingine baada ya kupita pasha pita Ijumaa karibu ngapi? Nikatoa hutuba nikamaliza dakika 40. Sasa ilikuwa ngali kwake. Wakasikia na kimo kakuja mbio mbio baada ya sana. Kaka, mbona hutuba fupi fupi za hivi? Ndefu analalamika, fupi analalamika. Mfanya nini? Kaka, ndo mpya hizo. Sasa ndo wanadamu sisi tulivyo. Ukifanya kitu yani mtu ndo akwambia hii dini ukipeleka kwa kisi mtu anavyotaka umeharibu. Wewe siku yako unaona kama hutuba nzuri ni fupi, lakini kuna wakati unaweza kutoa ujumbe utoke, si mbaya kwa ukarepeza. Sawa? Kwa hiyo ni katika sunna, mtu alikuja hapa kaonyesha hiyo sunna. Wallahi nilikuwa sijui hiyo sunna. Wakati nilisikia hutuba ya Abdullah Humeidi, nilituma kwenye magrupu na hutuba ya dakika 6. Sasa kwanza nifungu. Kutaka kusikia hivi suratul Qaf mwanzo mpaka mwisho. Katika sura ambazo ni mahjura zimehama, yakaihuisha. Leo akaja mtu akaitoa ile, anapata ujira. Ndio makusudio ya hadithi. Ni mtu ambaye sunna ambayo ilishasaulika kwa watu, mtu akaja akakumbusha watu. Sawa. Ndivyo twende haraka kumalizia. Vile vile katika mambo ambayo katika hoja zao wanakuambia eti kukusanya Qur'ani. Kukusanya Qur'ani ni katika watu wamesema ni dalili ambayo ni amu. Sawa? Ambayo ni katika maswalihu al-mursala. Maswahaba wamekaa pale wakakubaliana wakusanye kitabu, na je wamezua? Pana zama za Mtume Qur'an kuna andikwa, si ndio? Lakini kuna andikwa tofauti tofauti. Maswahaba wenyewe kazi yao ni kuikusanya tu kwenye kitabu kimoja. Lakini ile ile kitabu maana yake nini? Ni karatasi moja iko kule Kibenga, nyingine iko kwingine huko. Na Allah amesema dhalika alkitabu, bi maana Qur'an nini? Ni kitabu. Maswahaba wakakamata zile karatasi wakazikusanya kwenye kitabu kimoja. Kwa kitabu hii katika maswalihu al-mursala.
Ndio kama ya madarisi leo tunatengeneza masomo haya, watoto wanasoma. Sio bid'a, ni katika masalihul mursala, katika mambo ambayo yana maslahi katika umma, unaona, na mengine na mengine. Kwa tusingoje kusoma soma kwa Kiarabu hapa muda umeshaenda. Hiyo ni moja katika hiyo. Vile vile katika shubaha zao eti kukusanya hadithi. Hadithi Waislamu hapa nazungumza kwa haraka sababu nimezungumza katika iliyopita kwa hadithi zama za Mtume. Mtume alikuwa anaamrisha baadhi ya maswahaba kuandika hadithi, lakini walikuwa waandiki hadithi moja kwa moja ili watu wasichangi baina ya hadithi na nini na Qur'ani. Lakini Mtume alipofariki sasa akaamrisha watu kufanya nini? Maswahaba waliokuja baadaye wakaanza kuandika hadithi. Na hadithi walikuwa wanaziandika aje mzee? Leo kuna baadhi ya watu wanakuambia eti huyu Bukhari huyu, eti huyu Bukhari yeye anaandika hadithi kama nani? Eti mtu anachukua hadithi za Bukhari, Bukhari wa miaka 200, Mtume alikufa mwaka wa 10. Sio kama ni uongo, uongo, ni uongo. Tujiulize swali. Waliosoma kizungu hapa. Hizi elimu za matematiki zimeanza mwaka gani? Wa Muhammad, Abu Hamid. Au zingine zimeanza mwaka gani? Bila shaka kuna mwanzilishi, si ndio? Huyu mwanzilishi sisi tunamsoma leo, tunasoma matematiki. Ni vya uongo ni vya ukweli vile? Vile matematiki. Ni vya uongo ni vya ukweli? Kutoka kwa yule mwenye navyo, si ukweli? Sasa watu wanasikia ati ndio hizi shuba za Mashia, eti mtu anachukua hadithi ya Bukhari. Bukhari alifariki mwaka wa 200, Mtume alifariki mwaka wa ngapi? Wa 10. Huyu Bukhari anamsemea Mtume uongo, hadithi ametoa wapi? Ya katika hadithi kuna matni na kuna sanadi. Huyu Bukhari Allah mrehemu alikuwa zama zake, si ndio? Hii hadithi ya Bukhari ya kuitoka Mtume moja kwa moja. Hapa mbele yake kuna watu. Bukhari alimuuliza huyu. Huyu akamwambia fulani amenihadithia, akamhadithia, akahadithiwa na sahaba kwa Mtume akasema. Bi maana huyu Bukhari anatafuta aliyemuona tabi'i, si ndio? Tabi'i ambaye akamuona sahabi, na huyu sahabi ndo alimwambia utabi maneno ya Mtume. Ikaenda hivyo kama vile matematiki tu. Yule alianzilisha amefundisha watu wa zama zake, si ndio? Yule wa zama zake akafundisha wa baadaye, wa baadaye, wa baadaye. Kama huyu jamaa huyu sijui nimpe kundi gani huyu wa kudizwiti ule. Ule Abdul Hashim ule alisema inajuzu mwanamke kufunga na hedhi. Maana ule akilalaga na ota na kuja na mapya. Gobuka yeye mwenyewe alikuwa mwalimu wa shimi, nini unasema kwa shimi? Shimi fiziki, shimi. Sasa muulize wewe Hashimu, wewe hiyo shimi ulitufundishaga sisi, aliyeanzisha ulimuonaga? Kabla nimesomeshwa na mwalimu wangu. Mwalimu alisomeshwa na nani? Na wajuu yake. Wajuu mpaka kwa yule alianzilisha. Na ndio hadithi Imam al-Bukhari amechukua kwa kabla yake, na yule akachukua kwa kabla, yule akachukua kwa sahabi, sahaba akachukua kwa nani? Kwa mtume. Kwa mtume alipokuwa anazungumza aliwaambia nani? Maswahaba. Maswahaba akamwambia tabi'una, tabi'una atba'u tabi'ina. Mpaka wakati kina nani? Na yule akamwambia kina Bukhari. Kwa Bukhari akawa anachukua hadithi kwa kuuliza. Anaanza anachukua hivyo kwa mlolongo. Unaona? Ndio kama elimu zote zilivyo hivyo hivyo. Kuna mwanzilishi na wakaanza wanapokezana mpaka leo. Ule pale ni mwalimu anajua ule pale ile jezi ya rouge pale. Sio hivyo nani she? Kila elimu unaichukua kwa mwenye nayo inaenda na kwenda napokezana. Kwa mtu unakuja unataka kupinga hadithi kwa sababu inaeleweka. Kila elimu ina mwanzilishi na mwanzilishi anaanza anaipokeza pokezana mpaka kumfikia huyu. Na ndio hivyo hadithi zimeanza kwa mtume, sahaba, tabi'i, atba tabi'ina mpaka kwa Bukhari. Bukhari akatukusanyia sisi. Kwa tuseme Allah mlipe kheri Bukhari, muombe dua. Alikukusanyia maneno ya mtume akakutia kwenye kitabu kimoja. Wewe hapa tukwambie tukusanyie maneno labda umbea. Tukusanyie kitabu cha umbea utaandika. Lakini maneno ya mtume hauna uwezo. Kwa wale ambao walifanya hizo juhudi zao, wallahi subhanallah. Tizama hadithi ngapi ziko katika Bukhari. Kila hadithi moja anasafiri kuitafuta. Wewe unaweza. Wewe leo kwambia tu she toka hapa na changu hizo kufanya dawa. Sasa kwambia tu changu hizo. Kuna zabisi. Unaweza kumwambia kuna zabisi. Ah she njoo kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah bwana, mashe lazima tukirimiwe. Hawezi ukajilipia kwa gharama zako na kutafuta hadithi. Lakini wenyewe walikuwa wanatoka, mtu anasafiri safari za zama hizo, anasafiri kwenda Madina.
Mtu anatoka nchi yao anaenda Madina kutafuta hadithi moja anaiandika. Ndio maana Allah kamwafikisha Bukhari, ukatae uache, ni imamu wa hadithi. Wewe chukia uache, Imamu al-Bukhari ni imamu katika hadithi. Kwa tunaomba Allah awarehemu wanazuoni wote waliotumikia hii dini, na kimomba Allah subhanahu wa ta'ala yuthabbitana likitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanaka Allahumma bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.